Vipi mtazamaji wa Ramay Online, karibu tena siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 6, siku ya Alhamis. Karibu sasa nikukaribishe katika uchambuzi na udadavuzi wa kindakindaki kuhusiana na masuala mazima ya soka. Hapa mjengoni sipo peke yangu, nipo na shabiki wa Yanga, lakini upande wangu wa kulia nipo na shabiki wa Simba. Na nikianza na upande wa shabiki wa Yanga, naomba ujitambulishe kwa mtazamaji wa Ramay Online azidi kufahamu zaidi.
Kwa majina naitwa Nashira Miliomi, lakini watu wameweza kuniita Nashia.
Asante Nashi. Upande wa kulia nipo na shabiki wa Simba, karibu jitambulishe.
Mi ni shabiki wa Simba kindakindaki, naitwa Katende au nimezoeleka kuitwa kwa Maestro.
Maestro, na kukaribisha sana katika TV ya watazamaji pendo kabisa ya Ramay Online, na kama ilivyo ada tunakuwa tuna diskasi ama kujadili mambo mbalimbali hususani kama tunapoelekea mwisho wa misimu ya soka, tukianza na ligi kuu ya Tanzania Bara nikimaanisha NBC. Mambo gani yaliyojiri kwa upande wa Simba na upande wa Yanga ambao ndio mabingwa mpaka sasa kutokana na ratiba na matokeo yanavyoonyesha, wako mbele ya pointi ngapi? Shabiki wa Yanga atazungumzia, lakini pia ni vitu gani ambavyo Simba ambapo vimewarudisha nyuma msimu huu mwaka wa 2021-22 au ukilinganisha na misimu minne nyuma ambao wao ndio walikuwa ni mabingwa mfululizo. Nikianza na shabiki wa Yanga, unajisikiaje kuwa kuchukua kombe ambalo lilikuwa likishikiliwa na mtani wako kwa takriban misimu minne mfululizo?
Mimi kama shabiki wa Yanga naona kwamba kombe limerudi sehemu stahili na limerudi nyumbani.
Ni vitu gani ambavyo unadhani Yanga walikuwa bora zaidi katika msimu huu? Ni vitu vipi ambavyo vimewapelekea Yanga, au ni mchezaji yupi ama wachezaji gani ambao wamefanya Yanga ing'are kwa msimu 21 22 2021 2022?
Kwanza kabisa usajili uliofanyika na pia kocha kuwapa mafunzo vizuri wachezaji na usajili pia wa baadhi ya wachezaji kama Fiston Mayele imechangia pia kupata ushindi kwa ligi hii.
Naam. Naam. Mzee wa kutetema Fiston Mayele mpaka sasa ana magoli 16 sawa na George Mpole.
Tunatetema.
Unadhani hapa inaweza kikatokea jambo gani hapa, au unahisi nani anaweza kuwa the best katika kuchukua kiatu kutokana na mechi zilizobaki? Na kama ikiwa hivyo, nadhani kuna kitu gani cha ziada kinaweza kikambeba mchezaji mmoja kwenda kuchukua kiatu?
Kwanza kabisa kama shabiki wa Yanga na ni Fiston Mayele anafanya vizuri, na kwa upande wa George Mpole pia anafanya vizuri.
Naam. Naam.
Ukiangalia magoli yote ameenda ni sawa 16 16, lakini assist kidogo Fiston amemzidi Mpole.
16. Naam.
Assist zetu sisi zipo 4, yeye ana assist 3. Kwa hiyo hadi hapo tayari tuna opportunities ya kuchukua nini, ya chetu cha dhahabu.
Na kwa jinsi kikosi chenu unavyokiona wewe kama mshabiki wa Yanga, unadhani kuna haja ya kufanya mabadiliko katika kikosi chenu, na kama ndiyo, ni sehemu zipi ambazo nadhani ni sahihi kufanya mabadiliko?
Mabadiliko yanafanyika kwa sababu sasa hivi unajua kabisa kuna usajili mpya. Baadhi, sio kwa wote, kwa baadhi ya wachezaji kuna wengine mikataba yao imeisha, kuna wengine kama wataongezewa mikataba, kuna wengine pia kama wanatolewa kwa sababu ya kuingiza watu wengine wapya.
Naam, tunarudi kwa mzee wa Simba. Bwana, msimu huu Maestro umefeli wapi?
Kwanza sisi tumefeli sehemu nyingi sana.
Hebu.
Kwanza tumeanza kufeli baada ya kutolewa kombe la klabu bingwa kule, tulivyorudi hapa ndani ya Tanzania tukiwa na ile na pressure ile ya kutolewa, ndio tulipoanzia kufeli mechi ya kwanza tukapoteza, ndio wapinzani wetu wakatupita kwa kweli.
Naam. Naam. Sasa misimu minne mfululizo mmekuwa bora na kuchukua makombe mbele ya watani wenu wa jadi. Sasa hivi sura zenu mnazificha wapi kutokana na kuzorota kwenu msimu huu, kukosa makombe? Nadhani mmechukua kombe moja tu la Mapinduzi, na mbaya zaidi kuna kombe la shirikisho umetolewa na mtani wako wa jadi bwana. Unazungumziaje swala hilo?
Kwa kweli Yanga walistahili sasa hivi kuchukua kombe, maana wameteseka kwa miaka mingi, miaka 4 yote ni mingi ujue.
Naam.
Kwa yani sasa hivi tumechukua, wanastahili, maana Yanga wametuzidi sehemu nyingi. Kwanza walikuwa na kikosi kizuri, na mpongeza yani scout wao kwa kutafutia wachezaji wazuri.
Naam.
Ukiangalia Dr. Pila Aucho, ukiangalia Fiston Kalala Wachezaji ambao wapo kwenye kiwango kizuri cha soka.
Naam.
Kwa hiyo ndo waliowasaidia kuwafanya, lakini wangebaki na kikosi chao kile, si sasa hivi tungekuwa kwa kombe letu.
Naam.
Lakini nawapa hongera sana na hongera kwa ubingwa.
Na kwa ufupi au kwa udadavuzi wa kindakindaki, wewe kama shabiki wa Simba unadhani Simba ilikuwa imepwaya wapi katika kikosi chake kile cha wekundu wa Msimbazi?
Kwanza Simba sisi tulifeli sana katika washambuliaji, eneo la washambuliaji.
Naam.
Kwanza tukiangalia Boko sasa hivi amemaliza msimu ana goli 2 na tunaona ni umri ule umemchangia.
Naam. Naam.
Yaani sehemu ya kushinda, yani viungo vinakataa. Kwa hiyo ndio maana tulifeli kuanzia eneo la kushinda pale ushambuliaji, tulikuwa hatuna watu ambao yani wenye kasi kama ya mara kwanza ile wenye uchu ya ushindi. Na sometimes tukiangalia eneo la midfield, yani tuna wazee wengi pale, tukimwangalia Erasto Nyoni, yani bado ndo hapo tulipofeli.
Naam.
Yani kwa hiyo tukirekebisha msimu huu, tumeanza kwenye eneo la ushambuliaji pale tumempata Moses Phiri. Hata mwenyewe unampata ni mzee yule kweli, anajua kushinda, analijua goli na bado ni kijana, bado mdogo. Kwa hiyo tunaanza taratibu taratibu, na kuna kiungo sasa hivi tumempata kutoka Coast anaitwa Victor. Victor ni Mkenya hivi.
Naam.
Ni kiungo ambaye ni maridadi, alikuwa anacheza Coastal Union, najua wote wanamfahamu, ni mzuri na amewasumbua Yanga katika ligi hii, amewasumbua. Kwa hiyo tumeshaanza na usajili mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunawahakikishia mashabiki wetu wasikate tamaa na timu yetu.
Na kwa jinsi mnapoenenda hivi mpaka hadi mmeweza kuondoka na kombe moja tu la Mapinduzi, unadhani kutolewa kwenu kwenye kombe la shirikisho na la barani Afrika na shirikisho la Tanzania, unadhani kocha aliyekuwepo Pablo anapaswa kupewa rungu la lawama au kuna sehemu ambayo mnaweza mkailaumu direct nyie kama washabiki wa Simba, wekundu wa Msimbazi?
Kwa mimi hapa sio ni kosa la kumlaumu kocha.
Ndio.
Kocha amefanya yake kwa upande wake, na yote anayotoa maelekezo ni kazi kwa wachezaji kuitimiza.
Naam.
Kocha hawezi kuelekeza jinsi ya kushinda. Yeye anakupa kanuni, mfumo wote unaenda kucheza sehemu fulani fulani. Kwenye kushinda ni juhudi yako. Mchezaji unaposhindwa kushinda ni wewe, sio yeye kulaumiwa. Kwa hiyo kocha amefanya yake, tumeona jitihada zake, ametusaidia hadi kufika nafasi ya pili, sio mchezo. Maana timu yetu iliumba sana. Kwa hiyo hapaswi kulaumiwa kiukweli kwa upande wangu ninavyoona.
Okay, sawa sawa. Na kwa kutokana na ligi sasa inaenda kuisha 2021 2022, wewe kama shabiki wa Simba unadhani kwa msimu wa 2022 2023 ni maeneo yapi wewe kama shabiki wa Simba ungepewa nafasi ya kufanya usajili ungeweza kusimama na kusimamia swala zima la usajili?
Kwa mimi maeneo ninayoona kwanza kule mbele
Forward hapo.
forward, kwa mfano ningepata mchezaji kama Mayele na mimi ingekuwa hatari, angeshirikiana Moses Phiri pale ingekuwa ni bora sana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ningeanza eneo la mbele pale, ma forward pale, afu ningepata, kwa sababu nimempoteza kiungo wangu mmoja, kiungo wangu Maestro Lali Bwalya, inabidi tena pale nitafute kiungo mwingine ambaye anaweza kuwa soft player kama yeye.
Naam.
Ningekuja na huku beki, kwa sababu sasa hivi mabeki wangu naona nimeachana naye sasa hivi, nikaona nitafuta beki mwingine.
Naam.
Ndio kama hivyo, yani nafasi za mabeki huko ningekava na pale eneo la midfield na kule mbele ingekuwa poa sana.
Sawa sawa. Na tunaona kwamba mpaka sasa kocha hamjapata kocha au
Nani kakwambia kocha hatujapata? Huko kocha tunaye ambaye hatujamtambulisha bado kocha,
ni kocha gani ambaye okay, ni si hajawa official, kwa sababu kitu kikiwa official, kitu kikiwa official ndio kinafahamika kwamba kile ni official na ndio kipo sehemu sahihi.
lakini yupo.
Mpaka sasa hauwezi kusema kocha mnaye, anaweza asitambulishwe huyo akatambulishwa mwingine, yule atakayetambulishwa ndio official. Sasa nyie kama mashabiki wa Simba na wapenzi na wadau wa Simba, mnahitaji kocha wa aina ipi kwa ajili ya kuwaletea matarajio au hopes ambazo zilikuwepo kwa misimu minne iliyopita?
Sisi kocha yote anatufaa sisi, aendane na tu na mfumo wetu tunaotaka sisi. Si kikubwa tunataka ubingwa pale Msimbazi. Hatutaki tena mambo haya ya kuchukua kikombe kimoja. Tena iko kikombe tunaita kikombe cha kuku bwana. Sasa hiko vikombe vilishazoelewa na Yanga huko ndo wamezoea.
Ndio, ndio, sawa sawa, ndio.
Sisi hatutaki vikombe kama hivyo. Kwa hiyo tunataka kocha ambaye mzuri, anayetuletea matumaini ya kuchukua tena kombe letu kwa mara nyingine.
Naam.
Lakini tukisema leo Ahmed Ally amemtaja kocha.
Mtazamaji wa Ramay Online, tukiendelea na masuala mazima ya uchambuzi wa soka hapa Tanzania na East Africa na nje ya mipaka Tanzania. Kwa sasa tunaenda kuangalia taarifa ambayo imekuwa posted na akaunti mama kabisa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, hapo nikimaanisha TFF, na taarifa inasomeka kama inavyosomwa nami Ramay hapa studio. Inasema taarifa: dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu NBC Champions First League na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite msimu wa 2022-2023 litafunguliwa Julai 1, 2022 na kufungwa Agosti 31, 2022. Katika kipindi hicho klabu zitatakiwa kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa. Klabu zote zinapaswa kuzingatia muda huo wa usajili. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya dirisha kufungwa. Yeyote atakayekutana na changamoto awasiliane na idara ya mashindano TFF. Aidha, dirisha dogo lenyewe litafunguliwa Disemba 16, 2022 na kufungwa Julai 15, 2023. Taarifa hii imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, huyu ni afisa habari na mawasiliano TFF, na ameipiga saini tarehe 22 2022. Bwana Maestro, TFF wametoa taarifa ya usajili hapa na wanasema kabisa dirisha litafunguliwa Julai 1, 2022 na kufungwa Agosti 31, 2022.
Ndio.
Ulisema kuna maeneo mmepwaya msimu 2021 2022. Huu ndo muda sahihi. Sasa ndo muda nadhani wa kuwatumia wale maagency wenu mawakala wa kutafuta wachezaji, au unasemaje hili swala?
Ni muda mzuri na naona ni muda mrefu sana.
Ndio.
Itafaa kwa kila timu kusajili vizuri. Hata kwetu sisi ni muda, tunaona ni muda mwingi na kutafuta wachezaji wazuri unafaa. Hadi naona hapo sasa tarehe ngapi mwisho ndo mtangaza?
Wanasema itaanza tarehe 1 Julai 2022 na litafungwa rasmi Agosti 31, 2022.
Ni muda mrefu kuanzia huu mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8 tarehe 31 ni muda mrefu kweli timu za.
Na
Kwa hiyo tuanze kusajili kwa kweli.
kwa hiyo tutegemee Simba itakuwa imara msimu 2022 2023 kwa sababu mmepewa muda mrefu sasa wa kufanya usajili.
Tena itakuwa hatari zaidi ya hapo.
Okay, au huyu ni mdau na mshabiki wa Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania. Na sasa nikienda na kwa mdau wa kina Fiston Mayele, wazee wa kutetema. Unazungumziaje huu muda unawatosha kufanya mabadiliko katika sehemu ambayo unadhani kunatakiwa kufanya mabadiliko Julai 1 22 mpaka Agosti 31 2022? Almost mwezi mzima.
Muda huo ni mwingi sana na kwetu sisi unatosha. Kwa sababu sisi tunabadilisha sehemu ndogo sana.
Ndio.
Si wachezaji wanne au watano kwa msimu huu tutawasajili.
Okay, mtazamaji wa Ramay Online, sasa tukielekea ukingoni kabisa. Maestro, neno moja kwa washabiki wenzako wa Simba kindakindaki, maana msimu huu umekuwa msimu mgumu sana kwenu.
Neno moja kwa mashabiki wenzangu, napenda kweli, yani kweli tumesupport timu yetu kufikia hadi hapa, hatujaikatia tamaa. Naomba tuwape tu support wachezaji wetu hata wakicheza hizi mechi za mwishoni hizi, twende uwanjani tukawasupport na tusikate tamaa.
Yeah.
Hii ni timu yetu, tuliipenda wenyewe na itabaki kuwa timu yetu. Ndio huo ushauri wangu.
Okay, mlipenda wenyewe Simba kama mnavyowakilishwa na Maestro Studio, na kushoto kwangu nikimalizana na mshabiki wa Yanga, wazee wa kutetema Mayele, tarehe 20 ngapi mnaenda kumaliza?
Tarehe 26 tunaenda kuchukua kombe pale.
Okay, neno moja kwa wapenzi na wadau wa Yanga,
Sio wadau wa Yanga, tu hadi wadau wa Simba.
mnawakaribisha pia.
Tunawakaribisha ndio tukachukue kombe wote pale.
Okay, asante sana, anawakaribisha tarehe 26 kwa ajili ya kwenda kubeba kombe lao la misimu 2021 la ligi kuu 2022.
Uwanja wa Taifa.
Nikusihi mtazamaji wa Ramay Online uendelee kusubscribe, kushare na kucomment. Haya yote ambayo yanaendelea hapa studio yanakuja mubashara kabisa, ni kwa niaba yako, ni haki yako kukuletea uchambuzi, na kama tulivyokuwepo na mshabiki wa Simba pamoja na mshabiki wa Yanga, na tumeisoma taarifa ya TFF kuhusiana na tarehe ya ufunguzi wa dirisha la usajili ambayo ni Julai 1 mpaka Julai 1 2022 na mpaka Agosti 31 2022. Nikusii tu uendelee kusubscribe na kushare na kucomment. This is Ramay Online.